Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Kama ni mara yako ya kwanza, ndugu yangu, dada yangu, kwa kujipata ama kutazama chaneli hii yangu ambayo mi huzungumza kuhusu kudinyana, kuchapana kuni, kupeana raha, kupeana mawaidha kuhusiana na mahusiano ama relationship na ndoa. Ni mambo gani ambayo haupaswi kufanya kule kwenye bedroom? Mambo gani ambayo unapaswa kufanya kule kwenye bedroom? Ni mambo gani ambayo unafaa kufanya ndiposa mpenziwo aeze kukupenda zaidi? Raha ya kuchapana kuni, waulize wahusika. Asikudanganye mtu kuwa kutombana ni kubaya, kutombana ni kutamu tena sana. Mapenzi iko tu on another level. Very, very, very important. Nitakusihi uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell, na ndugu yangu ama dada yangu ama mtazamaji ambaye unatazama video yangu, nitakusihi tafadhali, wakati wowote ule unaona maelezo ama kwa kizungu inaitwa advertisements, tafadhali usifinye hiyo skip, wacha advertisements ziendelee hadi tamati, sababu hiyo ndio njia moja ya wewe kuweza kunilipa ama kunipa support. Njia ya pili ni ile ambayo kuna mahali pameandikwa thanks pale chini, mahali pale kuna karibu na share, like. Ukisonga mbele utaona kuna mahali pameandikwa thanks. Hapo nitakusihi tafadhali, kama utaweza nipatie support yako yoyote ile ambayo unaweza nipatia. Jambo la tatu, nitakusihi tafadhali uweze kuona video yangu hadi mwisho bila kuruka tafadhali. Leo wacha tuzungumze kuhusu wale wanawake ambao wametahiriwa. Ndugu yangu, umeshawahi tomba dem ambaye ametahiriwa? Na kama umeshawahi, ulimtomba ukamfikisha kileleni ama ulimtomba ukamwaga na ukatoka ukifikiria kuwa amefika kileleni? Ulihisi vipi wakati ulimdinya? Ulisikia raha? Ulisikia kutoridhika? Ama ulisikia alikupeleka mbio na akakuchosha sana ukasema huwezi tomba mwanamke ambaye ametahiriwa tena? Kwani mwanamke ambaye ametahiriwa ni kama jiko ambayo unawasha. Unawasha, inakataa kuwaka, unaweka makaa, unapata makaa ni baridi, unatoa ile iko na maji baridi, unaweka ile ambayo imekauka, unaweka makaratasi, inatoa tu moshi, haiwaki, unapepeta, unang'ang'ana, unang'ang'ana hadi inawaka. Hivyo ndio vile mwanamke ametahiriwa alivyo. Huwezi ukaharakisha mwanamke ambaye ametahiriwa na ukapata anahisi ama anafika tamati bila wewe kuhangaika. Sikiza ndugu yangu, mwanamke ambaye ametahiriwa ni yule mwanamke anataka atombwe kwa njia ya taratibu, kwa njia ya aste aste, njia ya pole pole. Ukiwa we ni mwanaume yule wa dakika moja, basi hiyo sio kuma yako. Huyo sio mwanamke wa wewe kudeal naye, sababu utabaki mmekosana siku zote na atakuacha. Mwanamke ametahiriwa anataka mwanaume ambaye anajiamini, mwanaume ambaye anatandika masafa, mwanaume ambaye anajua kile anachofanya wakati anaingia ndani ya kuma yake. Mwanamke ametahiriwa anataka mwanaume ambaye anapeleka mambo polepole. Nikisema mambo polepole namaanisha nini? Namaanisha hivi, mwanamke anataka yule mwanaume ambaye anachukua one step at a time. Mnafanya usafi, mkitoka kwa usafi, unaingia pale kwa mdarano kwa kupatiana romance, unamtayarisha Hadi kuma yake inakuwa iko maji kabisa. Almost 30 minutes of making love should be about romance. Wale wanaume ambao unapiga mwanamke mdaro dakika 5, dakika 3, alafu unataka kumwingia, take note of this. Mwanamke ambaye ametahiriwa ata take at least 15 minutes kwa mdarano, another 15 minutes kwa kuchapana kuni, alafu 10 minutes kwa uweze kumsugua, umsugue hadi afike tamati. So mwanamke ambaye ametahiriwa anataka mwanaume ambaye anateleza kimasafa. Sasa tuingie kwa mbinu ambayo unaweza tomba nayo mwanamke ametahiriwa hadi akaridhika na ukaweza kumfikisha kileleni. Ukishamtayarisha mwanamke ambaye ametahiriwa, kumbuka kuwa huyo ana kinembe. Kinembe chake hata kama kiko very deep. So lazima utafute mbinu vile ambavyo unaweza gusa na ufikishe kwa kile kinembe, ama unaweza cheza na pale kwa ile kuma yake ili uweze kufikia kile kinembe. Ni mbinu gani? Tafadhali, wakati wowote ambao unataka kugusa mwanamke kinembe, kuma yake, wacha niseme kuma yake, make sure mkono wako hauna kucha. La pili, hakikisha mkono wako ni msafi. Ndio maana mimi husisitiza kwa kufanya usafi. Ukishafanya hayo yote, sasa mkono wako wakati unamfanyia mdaro, tafadhali make sure anafungua miguu. Akifungua miguu zake, unateremsha mkono wako pole pole. Kama wewe hujua mahali kuna kinembe cha mwanamke, utateremsha kidole chako vizuri hadi ufikie kwa kuma ya mwanamke pale ambapo huwa kunakuwa na kinembe. Ukigusa na sensitivity kwa utaratibu, utahisi kuna kakitu kama kinembe kako hapo, huwa hakakatwi kote, huwa kuna kale ambako kanabaki. Unakagusa kitaratibu. Ukikagusa kitaratibu, huku kidole kingine unateremsha huku ndani ya kuma, alafu unarudi unagusa kile kinembe, utaona ana respond. Na wakati unamchezea hivyo, pia cheza na matiti yake. Ukicheza na matiti yake na pale kwa kuma yake, ukijaribu kugusa ili uweze kufikia pale kwa kinembe, utaona ana respond. Alafu ingiza kidole chako kuota cha kidole chako ndani ya kuma yake. Gusa ile G-spot, gusa ile G-spot, sugua kuma yake na kidole chako na uweze kufikisha pale kwa ile G-spot. Msugue pale kwa G-spot, mdomo wako ukiwa umeweka pale kwa nipple yake. Pale kwa nipple unacheza na nipples zake kitaratibu, na kidole chako kiko huko chini, unagusa G-spot, unatoka kwa G-spot unarudi pale kwa kinembe. Utaona mwanamke kwa utaratibu anaenjoy. Alafu sasa teremuka na ulimi wako hadi pale kwa kuma yake, mahali ulihisi kuna kitu kama kinembe. Kilambe vizuri kitaratibu, lamba pole pole, alafu unateremuka kwa kuma yake, unafanya kana kwamba ni kama unamtomba na ulimi. Wacha mtoto awe tepetepe, wacha mtoto awe katika hali ya kutaka kuingiwa kabisa. Usikuwe na haraka, mpeleke kwa utaratibu hivyo, mlambe ile kuma. Chukua kidole chako, ingiza pale, gusa G-spot na uweke ulimi wako pale kwa kinembe. Pale ambapo ulihisi kuna kakinembe, weka ulimi wako pale, kidole chako gusa pale ndani ya G-spot. Ukisugua G-spot, ulimi inagusa kinembe. Mpeleke kwa utaratibu na uhakikishe mikono zako zote ziko active. Usiweke mkono wako mahali ati imetulia. Mkono mmoja iko kwa nipples, ulimi wako uko kwa kinembe, kidole kingine kiko kwa G-spot. Msugue huyu mwanamke, atamwaga. Akishamwaga, Akishamwaga sasa chukua hatua ya kumuingia, sababu wakati anaendelea kumwaga, ukiingiza mboro anahisi utamu zaidi, na utapata anakushika kwa nguvu, ndiposa uendelee kumsugua na mboro kule ndani. Wakati unaendelea kumsugua mwanamke anahisi vizuri. Sasa ushamsugua, amemwaga kwa shoti ya kwanza. Sasa anakupatia uwezo wa wewe kumwaga. Kama wewe ni mtu wa dakika 5, utapewa nafasi ya kumwaga kwa shoti hiyo yako ya kwanza, tayari ashamwaga. Sasa wakati mnaingia kwa shoti ya pili, hatakuwa yani amesharidhika na ile ya kwanza. Sasa wewe umeridhika na hii ya kwanza, alafu sasa unakuja mnaingia kwa round 2. My brother, round 2 sasa ni kusuguana. Sugua huyo mwanamke na mboro yako vizuri hadi uhisi ni kana kwamba kuma yake inataka kukauka. Ikishafika kiwango kama hicho, utaona mwanamke anafunga mapaja yake sababu ya ile friction, anataka ile friction. Umsugue vizuri, uweze kumsugua kinembe, usugue G-spot, usugue kinembe, usugue G-spot kutumia mboro yako. Ukimsugua hivyo anahisi vizuri sana. Mwanamke ambaye ametahiriwa anataka mwanaume mwenye ako kislow. Hata umweke staili gani, mpeleke polepole mpaka mwenyewe uone. Ndio jifunze kujua dalili ya mwanamke ambaye anataka kumwaga. Ukiweza kujua hizo dalili zake, ukimsugua utaona anaongeza speed ama atakuongelesha, anakuambia ongeza speed, ongeza speed. Akikwambia gonga kinoma, hada, gonga hada. Mwanamke anataka kumwaga, na huo wakati sio ya wewe kulegea. Ndio maana nakwambia enda polepole. Saa zile mwanamke anataka kumwaga, ukuwe umestore ile energy. Wakati anataka hiyo energy yako, wachilia, release the energy, let her come. Akikam vizuri, utahisi kuma ya mwanamke imekuwa very warm. Hata saa zingine zinakuwa hot. Mboro yako unasikia kuma imekuwa tamu kule ndani. Kuma inakuwa tamu kidogo kidogo, unaona mboro yako imekuwa white. Na huo ndo wakati unahisi utamu sana, na huo ndo wakati wa kuanza kusugua mwanamke vizuri ili uweze kumwaga. My brother, kuma ya mwanamke ambaye ametahiriwa ni tamu sana, ni tamu, ni tamu. Wanawake wote ni watamu. Inategemea mwanamke anacheza game yake kwa mbinu gani. Mwanamke ametahiriwa anataka mwanaume ambaye ako na stamina. Wewe kama ni mwanaume goigoi, toka hapo, wachana na hiyo kuma, utakuwa disappointed ama utadisappoint mwanamke bure, na anaweza kukulima kofi ama anaweza kukuchukia hivyo tu pole, yani atakuchukia tu hivyo tu kwa ajili ya uzembe na ujinga wako. Natumai utaenda ujaribu hizo mbinu ambazo nimekuambia, ndiposa uweze kudinya mwanamke ambaye ametahiriwa. Mwanamke ametahiriwa anataka asuguliwe kile kinembe ambacho kilikatwa, ndiposa aweze kuhisi kitu. Usipocheza na ile kinembe ambacho kilikatwa, basi kumfikisha, yani kumweza kumpasha joto ina take time, itakutake time sana. Lazima uweze kujua ni sehemu gani ambayo unaweza mgusa mwanamke ambaye ametahiriwa, ndiposa uweze kumfikisha kileleni, ama ndiposa aweze kuchemuka, ama aweze kupata joto ya wewe kuweza kumuingia ama kumtomba. Ndugu yangu, ninashukuru sana kwa kuweza kunitazama hadi tamati. Nikiona ni, yani ukiweza kusikia nikikuambia, tafadhali uweze kusubscribe. Tukimalizia video inamaanisha kuwa umenipa support hadi mwisho. Sinawapenda tu sana. See you in my next video.